Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza dua ya kuondosha madeni na vile vile kupata mali na pesa ili mradi tusirudi tena katika madeni. Hivyo dua ya leo ni kuvunja madeni au kuondoa madeni na kupata asbabu ya mali au pesa ili tusirudi tena tukaenda kukopa tena, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri, kwa sababu kinachomfanya mtu awe katika madeni ni kukosa pesa. Pengine unamkuta mtu alikuwa hana pesa ya kula, hana pesa ya ada kwa watoto wake, hana pesa ya kufanyia harakati zake za maisha yake. Kwa hiyo inamlazimu mtu aende benki akakope. Au mwanamama alikuwa anataka kufanya jambo lake, inamlazimu aende kwenye vikoba akakope. Kwa kifupi tu ni kwamba mtu anapokwenda kukopa, maana yake hana cash money, na alikuwa anataka kufanya jambo lakini mambo yameshindikana na hana ujanja zaidi, ni lazima alifanye lile jambo. Sasa huyu mtu analazimika kwenda kukopa. Mwisho wa siku ataweka bondi nyumba, ataweka bondi kitu chochote kile, ili mradi tu apate ule mkopo. Na mara kadhaa watu hushindwa kulipa madeni yao, hali ikawa ngumu ya maisha yao, mambo yakawa tafrani wallahi. Sasa leo, hebu twende tukajifunze namna gani, dua ipi ya kuweza kumueleza Mola wetu ili aweze kutuondoshea madeni tuliyokuwa nayo, aweze kutuweka kuwa huru na aweze kutupa vipato vilivyokuwa vizuri, na hususan tuweze kufikia daraja za utajiri. Watu wengi ukiwaambia tunafanya dua kwa ajili ya kuwa matajiri, baadhi ya watu hawakubali. Wao huamini kwamba ili uwe tajiri, mfano kwa hapa kwetu Tanzania, labda uwe kama Bakhresa au uwe kama Mo au uwe kama matajiri wengine, huhisi kwamba huo ndo utajiri. Lakini mi nataka niwaambie ndugu zangu, utajiri sio kuwa na mali nyingi sana, kwa sababu kuna matajiri wa aina tatu. Kuna matajiri wa stage 1, kuna matajiri wa stage 2 na kuna matajiri wa stage 3. Stage 1 manake hatua ya mwanzo kule kuwa na utajiri ni mtu kuwa ana pesa ana uwezo uhakika wa kula kwake yeye sio shida, uhakika wa nyumba, pengine ana nyumba yake ya kuishi, amejenga nyumba safi ambapo inaweza kukaliwa na wageni, anaweza kupokea wageni watatu wanne na kuendelea. Lakini vile vile huyu mtu ana uhakika wa kuwa na usafiri wake, gari yake safi ya kutembelea kama ni moja au mbili. Lakini vile vile huyu mtu ana biashara yake kama ni moja ama mbili zenye uhakika wa kuweza kumpa fedha ya kuendeleza maisha yake. Hii tunaita ni utajiri stage 1. Huwezi ukasema we maskini wakati nyumba unayo ya kuishi, gari ya kutembelea unayo, biashara yako ambayo inakusababisha ule, unywe, uvae unayo, alafu ukajiweka na wewe katika kundi la watu maskini. Sio kweli. Maskini ni yule unamkuta biashara hana, na hata kama anayo ni ya kuungaunga sana. Yaani biashara yenyewe siku mvua ikinyesha imeharibika, au siku ingine kama mvua ikifanya hivi biashara imeharibika. Yaani huyo tunamuita maskini, biashara yake yenyewe imekaa kimsimu msimu. Huyu ni maskini, uhakika wa maisha wake hauko sawa sawa. Sometimes unamkuta mtu kapanga nyumba au hata ana nyumba lakini nyumba yenyewe haieleweki, banda la mbuzi au la kuku. Unamkuta mtu ana nyumba vyumba viwili. Hata kama ana vyumba vyake vitatu na kaseble, lakini nyumba yenyewe ukiitazama hohe hahe. Na hata kama itakuwa nzuri, pengine alifanya jitihada, lakini bado maisha yake yanakuwa changamoto katika hali ya kipesa, hali ya kibiashara. Huyu mtu hana hata gari ya kutembelea, huyu ndo tunamuita maskini. Lakini una gari, una nyumba, alafu una biashara, Alafu una uhakika wa maisha, watoto unawalipia vizuri shule, wewe usijiweke katika kundi la maskini, my friend, wewe ni tajiri. Lakini vile vile wewe ni tajiri, lakini ni tajiri wa stage 1, stage za mwanzo kuendea kwenye utajiri. Alafu pia kuna utajiri wa katikati. Hapo sasa ushavuka, mtu ana gari mbili tatu, ana nyumba mbili tatu, ana vitu kadhaa huko, biashara zimekwenda mbili tatu. Huu tunaita ni stage ya katikati. Lakini kuna ule utajiri mkubwa zaidi, ndo hao sasa kina Mo Dewji, kina Azam Dewji, sio wale kina nani nani eti Azam Dewji, Azim Dewji, kina nani wale kina Bakhresa na wengine, au sasa ndo tunaita matajiri wakubwa, ambapo hawa Kiafrika Afrika au Kitanzania Tanzania. Lakini ukitoka nje ya hapo duniani, na wao pia kuna stage 1, stage 2 na stage 3. Pengine hawa tuliokuwa nao sisi ndo stage 1 kidunia, au tunaita kina Mo, kina De, kina Bakhresa. Pengine kidunia hawa tunakuwa ni stage 1. Kuna stage 3 huko, sio mchezo, watu utafikiri sio watu, majini, hatari kuliko maelezo. Sasa wewe ni tajiri stage 1 kiAfrika ama kiTanzania, utakuwa tajiri ukiwa na vitu hivyo ambavyo tumevielezea. Sasa tunapoomba dua ya kuwa tajiri, hatumaanishi uwe kama Mo, hatumaanishi uwe kama Bakhresa, tunamaanisha utajiri wako at least ufikie hatua ya kumiliki gari ya kutembelea, hatua ya kumiliki pengine nyumba nzuri, hatua ya kumiliki biashara safi isiyokuwa na matatizo. Huo tunaita ni utajiri stage 1. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaisome dua hii. Mimi sasa hivi dua zangu nakuletea fupi sana kwa sababu nimegundua watu wengi sana wanashindwa kuzisoma dua zetu, mara nyingi zinakuwa ndefu. Sasa kama tunaweza kukutana na dua fupi na ndefu, kwa nini tusitumie zile fupi zenye kuwasababisha watu wakazitumia vizuri kwa kasi ya ajabu kuliko kuwafundisha zile ndefu kuwa na madoido tu mengi ya dua wakati kitu ni kile kile. Kwa hiyo ndugu zangu, binafsi yangu nimeamua kufanya hivyo, kwenda katika mafupi, nimeacha marefu. Sasa moja kwa moja leo tunakwenda kujifunza dua ya kutuletea utajiri, dua ya kutuletea mali na dua ya kutufutia madeni tuliyokuwa nayo. Insha Allah, sikiliza kwa umakini hichi ambacho kinachokwenda kufundishwa. Lakini vile vile wakati tunakwenda kujifunza hii, naomba ndugu yangu unayefuatilia vipindi vyetu, pengine leo ndo umekutana na klipu yetu katika siku hii ya leo, hebu usiache kusubscribe, usiache kushare na ndugu zako wapate kuona video hizi, wajifunze mengi na makubwa katika haya tunayoyafundisha. Sisi tupate thawabu na wewe upate thawabu insha Allah. Moja kwa moja naomba sasa niende kutoa darsa hili direct. Dua yetu ya leo tunakwenda kuisoma dua hii ambayo dua hii itafuatia na maelekezo yake. Dua yenyewe inasema: Allahumma qdhi anni dain wa aghnini min alfaqri. Hiyo ndiyo dua fupi kabisa. Narudia tena, inasema Allahumma qdhi anni daini wa aghnini min alfaqri. Narudia tena, yani natamani ujue kwa haraka, dua fupi, natamani niirudie mara kwa mara ili upate kuishika. Inasema Allahumma qdhi anni daini wa aghnini min alfaqri. Narudia tena, Allahumma qdhi anni daini wa aghnini min alfaqri. Irudie baada yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma qdhi anni dain wa aghnini min alfaqri. Hiyo ndiyo dua yetu. Sasa unaisomaje? Hapo sasa ndipo kwenye darsa. Unaisomaje dua hii? Naomba tusikilizane vizuri kwa umakini. Dua hii unakwenda kuisoma ipasavyo. Kwanza kabisa, hakikisha dua hii utaisoma kwa muda wa siku 7 mfululizo. 7 days dua hii utaisoma. Lakini vile vile Dua hii utaiambatanisha na mambo yafuatayo. Wakati unaisoma dua hii, hakikisha unachukua udhu, lakini uianze katika siku ya Jumatano au Alhamisi au Ijumaa, siku yoyote katika haya masiku matatu. Kisha chukua udhu wako, swali rakaa mbili, hakikisha iwe ni nyakati za usiku. Halafu dua hii utaanza kuisoma baada ya kumswalia Mtume na kuswali rakaa mbili. Utaswali rakaa mbili na kisha baada ya rakaa mbili kwa sura zozote utakazotaka kuzisoma. Kisha baada ya rakaa mbili kaa kikao, anza kumswalia Mtume. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Soma swigha hiyo, kisha utamsalia Mtume kwa staili hiyo. Wabaadain, utakachokifanya utakapomaliza kumswalia Mtume kuanzia mara 21 kwenda mbele, kuanzia 21 kwenda mbele kumswalia Mtume. Baada ya hapo sasa ndipo sasa utaanza kuisoma dua hii, yaani mswalie Mtume mara 21 au zaidi ya 21, na vile vile utaisoma dua hii mara 21 au zaidi ya 21 kwa kusema Allahumma qudhi anni dain wa aghnini min alfaqri. Allahumma qudhi anni dain wa aghnini min alfaqri. Manake hapo namuomba Mungu akuondoshee madeni na akutajirishe kukutoa katika ufakiri, akuondoshe katika ufakiri. Hiyo ndiyo dua ambayo tunayokwenda kuifanya katika hii siku ya leo tunayoifunza. Ukikithiri kuisoma dua hii siku ya kwanza, iwe ni usiku, alafu jitahidi tena siku ya pili uisome nyakati za usiku, siku inayofuata, siku ya tatu inayofuata, siku ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Hapo utakuwa umemaliza, utakuwa umesoma dua yako kwa muda wa siku 7. My friend, kama ulikuwa una madeni, wallahi mkabidhi Allah. Wakati umemaliza tu kuisoma ile dua, tia nia zako, mwambie Mungu, ya Rabbi, naomba uniondoshee madeni. E Mola wangu, madeni yananitesa, yananiadhibu, yananiletea shida, yananipa wakati mgumu. E Mungu, niondoshee madeni na unipe sababu ya kupata kipato ili nisikope tena, ya Rabbi. Omba sana dua hiyo. Baada ya hapo umemaliza, nenda zako kalale. Soma dua yako ya kulalia, lala. Kesho tena fanya hivyo mpaka siku 7 mfululizo. Ama kwa hakika ndugu yangu, wallahi na kuhakikishia, Mwenyezi Mungu hana kinyongo na mja wake. Atakuvunjia madeni yako, lakini sio kwa kumsahaulisha anayekudai eti akusahau uwe umemdhulumu. Mungu hawezi kukufanyia hivyo, bali Mungu atamkumbusha zaidi anayekudai ili aje akudai vizuri, lakini pia atakupa haraka pesa ya kulipa madeni. Atakupa sababu ya wewe kuingiza pesa kwa haraka sana ili uende ukalipe madeni yako. Huo ndio ukubwa wa Allah na huo ndio uwezo wa Jalla fi'ula. Lakini vile vile ukishamaliza kulipa madeni yako, Mungu ataendeleza ile silsila aliyokupa ukaweza kulipa madeni, basi Mungu atakuendelezea njia hiyo hiyo uliyoipata, uendelee kupata pesa za kutosha ili usikope tena ukaja kuingia katika matatizo ya madeni. Kwa hiyo Mungu anakusaidia kulipa madeni na anakufungulia njia ili usipate tena kukopa kuingia tena katika madeni. Huyo ndio Mungu. Mungu hana system za kibinadamu. Alhamdulillah. Kwa hiyo fanya jitihada hizo, usiache kuisoma dua hii. Wallahi utastafidi, na ninaamini ipo siku utafurahi na utashukuru Kwa hichi ambacho leo tumekuletea mafunzo yake. Mwisho kabisa, ndugu yangu, naomba nikuombe. Tumekuwa tukisema kwamba chaneli yetu hii ina mambo matatu. Jambo la kwanza, tunakukumbusha usiache kusubscribe, usiache kushare ili wenzako pia wajifunze mengi. Lakini jambo la pili tunasema kwamba vile vitabu vyetu tulivyokuwa navyo, watu wengi wamekuwa wakija kwenye comment wanasema nataka kitabu, niko sehemu fulani ustazi, nitafanyaje? Hapana, njoo katika namba yetu unayoiona hapa chini. Hii ndio namba, ukipiga simu au ukitutafuta kwenye WhatsApp tutakutumia kitabu kwa njia za WhatsApp, na vile vile utaweza kukiprinti au ukisome mule mule katika mtandao wako. Lakini vile vile pia tumetoa wito tukasema kitabu hichi kitalipiwa kwa sadaka ya shilingi 15,000. Hii inakuwa ni kama sadaka ya kuendelea kuboresha chaneli yetu. Na tumetoa wito na ombi kwa wadau wetu, wasikilizaji wetu, tumesema tuna ombi muweze kutuokoa na kutunusuru tuweze kupata bando. Bando letu limekwisha ambalo huwa linalipiwa kila mwezi tunalipia shilingi 100,000. Ukipenda shilingi 10,000, 20, 30, 100,000. Kama unaweza kudiriki kupata faida katika chaneli hii, basi kwa nini na wewe usitoe faida na wengine wakapata faida na wewe ukazidi kupata thawabu zaidi na zaidi? Kwa hiyo ombi letu kwenu nyinyi bado tuko pale pale, tunatamani mtulipie bando la mwezi huu insha Allah, ili tuwe pamoja katika maisha ya chaneli hii. Na kingine bado ombi letu lipo kwenu, tunatamani tuweze kupata kamera ya kurekodia, laptopu, tuweze kupata na vitu kama, hususan kama umekosa kamera lakini unayo simu ina GB pengine 120 au zaidi ya hapo, wallahi itakuwa ni bora pia. Tupatie tu hiyo simu, kila video itakayokuwa inarekodiwa na simu hiyo, basi wallahi wewe utakuwa unapata thawabu. Hapa tunavyo vitu vya kurekodia lakini sio quality, na sometime tunafanya kuungaunga ndio tunaweza kupata vitu kama hizi video. Sasa inshallah tunatamani tufanye vitu sahihi vilivyokuwa chini ya chaneli yetu insha Allah. Mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe na usiache kushare. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.